Ebana, mambo vipi? Karibu sana katika Sanuka255, the home of exclusive stories. Kama kao, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini pia usisahau kuweka notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Ebana, hapo zamani za kale watu wengi walizaliwa na maumbile makubwa, ila miaka inavyozidi kusogea watu wenye maumbile hayo wanazidi kupungua zaidi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ila kwa sasa maumbile hayo yamekuwa fashion na yenye mvuto, na ndiyo maana akikatiza mdada mwenye maumbile hayo wanaume wote hugeuka na kumwangalia kwa matamanio makubwa. Kwa sasa wadada wengi wa mjini wamegeuza hii kama fursa, ambapo siku hizi kuna madawa ya kuongeza makalio, lips na maziwa pia, maana ndio vitu ambavyo wanaume wa kileo hupenda sana. Na wadada wenye maumbile hayo hupenda kuvaa nguo zenye nusu utupu ili kupata wateja wenye hadhi na wenye tamaa za kimwili. Na wadada hawa hulipwa pesa nyingi sana na hupata umaarufu kwa makalio na shepu tu. So sielewi kwamba sisi wanaume tunavutiwa nini na vitu hivyo ambavyo vinatufanya sisi mpaka wengine kuvunja ndoa au kufanya vitu ambavyo si sahihi kwa wapenzi wao kwa sababu hawana maumbile hayo makubwa. Mimi nadhani utakuwa umesanuka vya kutosha. Cha msingi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini pia usisahau kuweka comment yako. Ni mimi msimulizi wako Dully the MC.